13 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2025. Karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa kipindi hewani Jahara sehemu ya kwanza. Na hapa tuko na mada mezani ambayo inasema mchango wa uongozi katika kuimarisha ubora wa elimu katika ngazi za vyuo vikuu. Mchango wa uongozi katika kuimarisha ubora wa elimu katika ngazi za vyuo vikuu. Mtangazaji wako ni mimi Holiness Mbise, lakini pia tumepata bahati ya kuwa na mgeni hapa studioni ambaye yeye ni Tyson Lucas, ni rais wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika shule ya walimu. Kiongozi, habari?
Salama, habari asubuhi.
Salama. Karibu. Na ni miezi 6 sasa imeshapita toka umekuwa rais wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sijui umeshaizoea nafasi ya uongozi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Moja, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nafasi hii ni nafasi ambayo huwezi ukaizoea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kila kunapokucha naendelea kujifunza namna gani ambavyo naendelea nikaboresha, nikapata skills nyinginezo kwa ajili ya kwenda kukidhi matamanio na matarajio na ahadi nyingi ambazo niliwaahidi wanafunzi. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunijalia afya na kunipa uhai kuendelea kutimiza majukumu yangu.
Lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kina wanafunzi wengi sana. Huwa unazingatia vigezo gani hasa kuhakikisha kwamba sauti za wanafunzi au mahitaji yao yote unayatimiza kwa wakati?
Ya, ni kweli na nachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina jumla ya taasisi, shule na ndaki 15, na katika kila ndaki, taasisi na shule kuna viongozi, kwamba kuna serikali za wanafunzi, tuna wenye viti, tuna wabunge, tuna makatibu ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo ambacho mimi ninachokifanya ni kupata coordination sasa kwa hawa viongozi ambao wako katika shule, taasisi na ndaki, napata mjumuisho wa mawazo yao kupitia huko. Lakini muda mwingine ambacho mimi nimekifanya, nina siku maalum ambazo nimezitenga za kusikiliza wanafunzi. Nikumbuke tarehe 9 mwezi wa 12 mimi nilitenga, ilikuwa ni siku tu ya kuwasikiliza wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwamba niweze kujua sasa face to face ni vitu gani ambavyo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanavipitia. Lakini the most ambacho kitu nakizingatia sana ni kufanya coordination, kufanya kazi na viongozi ambao wanatoka katika ndaki, shule na taasisi ambazo zipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Umezungumza vizuri kwamba huwa unawatumia viongozi katika ngazi mbalimbali. Lakini pindi ulipochaguliwa uliteua pia mawaziri 6 kutoka kwenye shule ya walimu. Ndio jambo ambalo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina ndaki nyingi nyingi na shule tofauti tofauti. Sasa huoni kama inaweza ikawa sio sawa kwa shule zingine?
Nakushukuru. Nadhani naomba hili niliweka leo vizuri kwamba katika katiba yetu ambayo inatuongoza, ambayo ni katiba ya serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ilipitishwa mwaka 2012 na imefanywa marekebisho mwaka 2024, inasema ya kwamba Mheshimiwa Rais atajitahidi angalau kila ndaki, shule na taasisi kuwepo na uwakilishi, kwa maana ya kwamba katika baraza zima kila shule angalau iwe na katibu, iwe na naibu waziri ama iwe na waziri. Kwa ukiangalia hapo, hata leo ukiuliza hakuna shule, taasisi wala ndaki ambayo haina watu hao. Ukiangalia kwamba tuna shule zaidi ya tuna shule 21. Yaani ukiconcentrate utaziona shule ambazo ziko hapa Dar es Salaam. Lakini ukumbuke kwamba kuna wakilishi kutoka Mbeya, kuna wanafunzi kutoka IMS Zanzibar, kuna wanafunzi kutoka MRI Dodoma pamoja na Tabora. Kwa huko kote wanahitaji uwakilishi na serikali yote inaundwa hapa. Kwa hiyo ukiangalia katika katiba imesema nini, tutajitahidi. Yaani rais atajitahidi. Lakini pia tukumbuke mwaka jana kuna shule kama Swafu imemaliza, haina katibu, haina naibu waziri, haina waziri. Lakini nobody questioned. Kwa nini? Katiba inamwelekeza Mheshimiwa Rais kwamba atajitahidi kuangalia proportionate kulingana na weredi, kazi na focus yeye alionayo. That is katiba. Kwa hiyo ingelikuwa kwamba hizi zote shule, pengine taasisi hakuna kabisa, we can discuss. Lakini ukiangalia kila sehemu, tena mimi kuna waziri ama naibu waziri, sio tu kwamba tupate katibu. Kila sehemu ukiangalia yupo waziri na naibu waziri. Kwa wale makatibu wamekuja tu sasa kujazilizia kwamba kuzingatia ile proportionate, lakini ukiangalia kuna waziri ama kuna naibu waziri kwa kila shule. Kwa hiyo katiba yenyewe na kanuni ambazo zinatuongoza, hatukiangalia university chapter inaelekeza vizuri.
Rais atajitahidi kuangalia proportionate, kwa sababu sisi tuna wanafunzi 45,000 wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa tuzungumzie waliojisajili is almost 39,690. Sasa ukiangalia hapo tupate watu 36. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba focus yangu ni nini, dira ni nini, nini nahitaji kukiachieve huko mbele. Kwa hiyo hili sakata la kusema mawaziri sita wametokea Shule Kuu ya Elimu, siwezi nikakataa kwamba wako sita, lakini sasa ninarudi kwamba wakati sisi tunaingia katika mchakato mzima wa uchaguzi tulisema kuna kundi hapa la watu wa postgraduate, yes, ambao wanasoma PhD na masters, kwamba tumewaacha nyuma. Kwa hiyo nilifanya kikao Mabibo Hostel, ilikuwa ni usiku, nikakutana nao watu wa postgraduate, nikamwambia naombeni mnipatie majina ili tuweze tupate uwakilishi kutoka kwenu, kwa sababu wale ni watu ambao wanatoa fee ya Tanzania shilingi 20,000, ambapo sisi undergraduate tunatoa shilingi 5,000. Kwa hiyo nilivyokaa nao nikazungumza nao nikamwambia watupe majina. Majina yaliyokuja, mimi ni mtu wa kwanza kuwauliza viongozi wao, kwa nini haya majina yote yamekuwa centered kutoka Shule Kuu ya Elimu? Yani yote yamekuwa centered kutoka huko. Wakasema sisi ndo watu ambao tuko flexible nao kufanya nao kazi, available, na tunaelewa capacity yao. Kwa hiyo mimi ni rais, na rais lazima nikubali consultants. Na uzuri katika hicho kikao hata makamu wa rais alikuwepo, na viongozi wengine ambao tulikuwa tumeambatana, watu ambao nilikuwa nao walikuwepo. Kwa kilichofanyika nikawateua hawa ambao wao walikuwa comfortable, watu wa postgraduate, kwamba hawa ni wawakilishi wazuri. Kwa hiyo ukichukua wale mawaziri wa postgraduate ambao wako wawili, waziri wa afya na cafeteria pamoja na waziri wa miundombinu na usafirishaji. The rest unakuta kwamba wale undergraduate hata sasa ukiwahesabu katika baraza wako watatu. Utamzungumzia Milanzi, maji na mazingira, utamzungumzia Muhoni Magocha ambaye yuko katika fedha, utamzungumzia waziri wa elimu Elifas Gwasanga ambao is area ni watatu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa kwamba watatu na undergraduate, halafu wawili ni postgraduate ambao walikuwa ni mawazo yao. Kwa ukija ukaangalia katika idadi hiyo tunakuwa na mawaziri wangapi tu? Watano. Lakini ukiangalia proportionate nzima ya kwamba namna gani mawaziri, tukumbuke hawa wawili ni postgraduate na yalikuwa ni mawazo yao watu wa postgraduate, sio mawazo ya rais, sababu nilikaa kikao na minute zipo. Kwa ukiangalia nina mawaziri watatu kutoka Shule Kuu ya Elimu. Lakini pia mtu angetakiwa ahoji kwamba watatu wako huko, lakini proportionate ya course ilikuwa na watu wanne katika baraza, lakini hiyo haikuonekana kwamba kuna nini. Lakini leo ukiangalia CoET wana wako wawili. Kwa hiyo unaweza ukaangalia leo, ukiangalia COE undergraduate wako wawili. Ukiangalia UDBS mpaka sasa hivi wana wawakilishi wanne, director postgraduates, makatibu, naibu waziri wanatoka huko. Kwa hiyo unaweza ukaangalia rudi COAF, katibu mkuu kiongozi, mtu wa afya. Kwa unaweza ukaangalia kwamba ni kwa namna gani, lakini the visualize ya wengi wame visualize kumwangalia mtu wa watu wa postgraduate, of which kilikuwa ni kikao maalum ili tuwe na inclusive kwamba hawa watu tumewaacha nyuma. We need the ideas.
Umeelezea vizuri kwa habari ya viongozi kutokana unawateua kutokana na ufanisi wao. Lakini pia tumeona ukiwa unafanya mabadiliko ya mara kwa mara kwa viongozi, jambo ambalo kidogo mahakama wamekuwa wakipaza sauti. Lakini pia huoni kama mabadiliko hayo ya mara kwa mara yanapunguza ufanisi wao?
Nikushukuru. Nadhani unapokuja kusemea katika muhimili wa mahakama, naomba hili niliweke vizuri. Nadhani mahakama wao walikuja kukaa kikao chao. Shida haikuwa ni mabadiliko. Shida ni mtu ambaye alienda kupeleka kesi. Yes, kuona kwamba hakuna proportionates katika serikali, na akasema hakuna consultants yoyote ambayo kulingana na kesi ambazo alikuwa amezipeleka, hakuna consultation kati ya rais na makamu wa rais. Yes, lakini ambacho nataka nikwambie, siku zote angalia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo utaona PDF imetoka, baada ya wiki kadhaa unaona PDF nyingine imetoka. Lakini pia tujiulize swali kwamba hakuna ufanisi katika serikali unaofanyika. Jibu linakuwa ni hapana. Kila siku tunavyoona mama anafanya mabadiliko, basi iko dira ambayo anakuwa anailenga. It's the same.
Kwamba tunapofanya mabadiliko, kwa mfano mimi nimefanya mabadiliko si mara nyingi. Ukiangalia mara ya kwanza nilifanya mabadiliko ambayo ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwa makatibu pamoja na mawaziri, lakini it was just on efficiency. Mara ya pili ndo nimekuja kutengua, nikakaa muda mrefu sana bila kuteua. Majuzi hapa ndo nikateua sasa watu wote ambao wamejaza kila nafasi. Kuna nafasi ambazo zilikuwa wazi, means mpaka mwanzo nachaguliwa mpaka nafika hapa leo nilikuwa sijawahi kuchagua huko, means wale waliokuwepo wawili ama mmoja alikuwa anafanya majukumu ya naibu waziri pamoja na katibu wa wizara. Tunapokuja kusema mabadiliko, mabadiliko yanalenga kulingana na dira ya rais alionayo. Katika leadership tunasema tunachokitaka ni output. Yani hatuhitaji tuone kwamba there is a process, kwamba leo hiki kesho kile kesho kile kinajirudia. Mfano watu walikuwa wanauliza kwa nini waziri wa michezo ametolewa na nini, na anasoma michezo, School of Education, anasoma Physical Education, Sports Science, na anatoka na college moja. Lakini napokuja katika output tunachokiangalia, mimi natamani nione kwamba tuliahidi kitu fulani kimetimia, hakijatimia, tulikipanga katika timeline ya muda gani, tulipangiana pengine miezi miwili ili jambo liwe limekamilika, limefanyika, halijafanyika. Kwa nini uendelee kuwepo hali ya kuwa tuna watu wengi sana ambao wana uwezo wa kulifanya hilo jambo? Kwa ndio maana kuna watu nimewafanyia reshuffle na wabadilisha kwamba alikuwa huku, tunaona kabisa pengine kulingana ninapofanya naye kazi naona huyu anafiti huku. Kwa hiyo hiyo namfanyia reshuffle, pengine alikuwa ni miundombinu namleta afya, aliyekuwa afya nampeleka ulinzi. Hiyo ni hali ya kawaida sana katika taasisi yoyote, katika serikali yoyote ambayo ina focus na ina dira. Kwa hawa wote mimi ninapokuja kufanya mabadiliko ama kumtoa mtu na mweka mtu mwingine, nimeshapima, nimeshajiridhisha kwamba kuna dili inafanyika. Ukiangalia mfano kwenye sekta ya miundombinu, aliyeingia spidi yake yeye amefanya is almost wiki 3, yani nilipomteua tu wiki 3, lakini you can see kila siku ripoti inakuja ofisi ya rais kwamba kuna hiki kuna hiki tumekwama hapa. Sasa rais, kuanzia hapa unaweza kuzungumza na management waweze kutusaidia hapa. Nashukuru mpaka sasa ukiangalia, nenda Hall 6, nenda wape mabweni karibu yote, mpaka watu wa MRI Dodoma majuzi wanapiga simu wanashukuru imekuja, ila kwa sababu ya mtu aliyepo na dira anajua nini akwenda kufanya, basi tumekamilisha, amenunuliwa magodoro, ukarabati sasa hivi unaendelea. Ni kwa nini tunazungumza vizuri na management? Wakati tunasema rais ni mtu wa mwisho sana katika serikali ya wanafunzi, yani kwamba mimi siwezi leo Madam Hornes, leo mimi nimetoka nimeenda management kuzungumza mfano swala la academics, nina waziri wa elimu ashu, mimi nikashindwa, nani mwingine anakwenda? Kwa hilo ni jambo pia la kujiuliza kwamba mimi leo nimeenda kama mtu wa mwisho, nimeenda kulisemea lile jambo, waziri wa elimu hajaenda, nani mwingine atakwenda kulisemea? Kwa maana hiyo I'm the top. Unapokuja kuangalia, akienda waziri wa elimu akashindwa, nitamwambia waziri mkuu nenda kafanye. Nikiona imeshindikana, nitamwambia katibu mkuu kiongozi, chief of the public service, yule ndo chief wa mambo yote, chief of the public service hata nchini anayesimamia hata mifumo ya vyuo ni katibu mkuu kiongozi, is each and everything katika mambo yote yanayohusiana na ustawi. Kwa nikishamwambia katibu mkuu kiongozi kalifuatilia jambo fulani, kwa nikiona na yeye ameona hapa sasa ni ngumu, ile sasa imeshaanza kuguswa ofisi ya rais, tamka mimi ama makamu wa rais, nenda kalifuatilia jambo fulani. Sasa sisi the top tumeshajua the weakness hapa, kuna jambo hili natakiwa ku strengthen hivi. Hata sisi tuna protocol, siwezi nikamfuata moja kwa moja VC masuala yote ya uongozi, tamwambia PFA. Akiona kwamba sasa kuna ulazima wowote, ataniandikia barua, atanambia basi kamuone vice chancellor. Kwa nini siwezi nikaenda kwa vice chancellor, nimemwacha PFA, jambo likishindikana narudi wapi? Kwa hiyo katika uongozi zile reshuffles huwa siku zote tunaangalia kwamba wapi tunaenda, direction ni nini. Ndio maana hata nchi kila siku utaona mkurugenzi fulani katolewa pelekwa huku. Kwa hiyo jambo la reshuffles, malengo ni dira, rais anataka nini na kwa muda gani.
Yeah. Lakini wakati wa kampeni zako nakumbuka kwamba ulisema ukipata nafasi ya kuwa rais utahakikisha kwamba changamoto za mikopo zinakomeshwa kwa wanafunzi. Ukasema Tazara sio mbali, kwamba nauli ni 500, ikiwezekana wanafunzi wote wana shida mtatembea kwa miguu. Lakini bado tunaona changamoto za mikopo zipo mpaka sasa hivi, lakini bado wanafunzi wanazidi kuvipigia kelele. Shida iko wapi? Shida ni wanafunzi, uongozi au ni serikali?
Nikushukuru, nimeenda bodi mara mbili sasa. Bodi nimeenda mara mbili mimi mwenyewe, kama ambavyo niliwaambia wanafunzi, nimeenda bodi mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto ya location na watu wengi walikuwa hawajapokea fedha zao kwa wakati, lakini namshukuru Mungu, hata wao ni mashahidi, waliona tulienda tukafika pale nikiwa na waziri wa mikopo, nikiwa na naibu waziri wa miundombinu, nikiwa na katibu na wadau wengine. Tulifika pale na tunamshukuru Mungu, baada tu ya kufika pale kila kitu kilikaa sawa, wanafunzi walipata. Lakini changamoto ambayo imekuja kwa sasa, ambao the most trending ni wanafunzi wa Samia dropout. Mwanzo serikali ilikuwa imeweka utaratibu, mwanafunzi wa Samia akishakwisha kupata yani ameshindwa kufikisha zile credit, kwa sababu ina sheria 3.8 kwamba amedrop pengine ana 3.6, 3.7, 3.5, moja kwa moja alikuwa anatolewa kwenye mkopo wa Samia na kuwekwa katika mkopo huu wa kawaida wa elimu ya juu FLB. Lakini mwaka huu kilichofanyika ni tofauti katika miaka yote ambayo tumezoea. Hawa watu walitakiwa tena sasa waanze kufanya application na wafanyiwe merit test. Na hili jambo Vice Chancellor ni mashahidi, anaweza kanisaidia. Nimeenda mara nyingi sana kwake, sababu sisi lazima tuandikiwe barua ya kwenda board. Huwezi tu leo nikaamka bila kuwasiliana na watu wa communication, lazima nipite kule nipewe barua niende board. Mara nyingi hivyo tumefanya. Tunamshukuru Mungu, tuliwasiliana na yupo profesa ambaye ni mtu wa MOEST kabisa, ni naibu katibu mkuu, tulizungumza naye na uzuri akatuomba majina ya Samia dropout wote, na mpaka sasa tuna majina. Pani kwa naangalia kuna SMS alikuwa amenitumia naibu ambaye pia ni mnufaika wa Samia Scholarship. Wapo karibia wanafunzi 132 na katika hao wako 45 ambao tayari wako allocated. Yes, kwa huo utaratibu tunaendelea kufuatilia kuona kwamba ile changamoto inakwisha. Lakini katika swala lingine la mkopo ambalo linaleta changamoto kubwa ni swala zima la mabadiliko katika science na teknolojia, ambapo tunaona FLB wamekuja na app nyingine, application ambayo inamhitaji mwanafunzi anajisainia mwenyewe na vitu kama hivyo. Lakini sasa ile version waliokuwa wameileta ni 12 plus, of which unakuta Android na simu nyingi unakuta always na zinakuwa pengine ni 9, amejitahidi sana 10 na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni changamoto, lakini majuzi Wizara ya Mikopo ilitoa taarifa kwamba sasa watumie app ya zamani, na wengi walifanikiwa katika hilo. Lakini ukija ulipaji wa ada na vitu kama hivyo, sisi waziri wa mikopo nadhani ni safari yake ya 6 kwenda bodi, anapita kwangu na wewe ruhusa anaenda, ni mara 6 sasa. Lakini changamoto iko bodi. Yes, yani changamoto na sasa tutawalipa, itakuwa hivi, itakuwa vile, ada iko hivi, ada iko vile. Kwa sisi kila siku tunawasiliana nao kuwaomba kwamba hebu tujitahidi kwa sababu ada na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia wanafunzi wengi kwenye swala issue ya boom, wengi mpaka sasa wamepata, lakini tu changamoto ni hiyo app. Lakini changamoto kubwa ambayo mpaka sasa ukimpigia waziri wa elimu atakwambia Mkenda anayo, iko mezani, Samia dropout.